Kufuatia mikasa ya majengo kuporomoka, moto kuzuka na mafuriko, kitengo cha kukabiliana na majanga kwa ushirikiano na kaunti za Kiambu na Nairobi pamoja na kituo cha Poland cha misaada ya kimataifa kimezindua mradi wa kuimarisha juhudi za kukabili majanga nchini. Athman Said anaarifu mengi zaidi.
Mradi huu wa kuimarisha shughuli za uokoaji unatekelezwa kupitia ushirikiano kati ya chuo cha Poland cha misaada ya kimataifa na vitengo vya kitaifa ikiwemo huduma ya polisi na kitengo cha kusimamia majanga nchini. Mashirika haya yanalenga kuleta utaalamu wa hali ya juu ili kukabiliana na ongezeko la dharura katika maeneo ya mijini.
A couple of years ago, when we started off this program, I did not envisage this wonderful outcome. And I say so with the confidence that you are the greatest beneficiaries as a county, that in the past year or so, I have seen what this team has been able to do.
Lengo kuu ni kutoa mafunzo maalum kwa vikosi vya uokoaji katika kaunti za Nairobi na Kiambu ili kuokoa maisha wakati wa majanga kama vile kuporomoka kwa majengo, mikasa ya moto na mafuriko. Mpango huu unatarajiwa kuimarisha viwango vya usalama kwa jamii na kuhakikisha utoaji wa huduma za dharura unakuwa wa haraka na ufanisi.
This long-term engagement reflects not only strong belief in partnership, solidarity, and the importance of investing in human safety and preparedness.
Mbinu zitakazotumika ni pamoja na mafunzo ya vitendo ya uokoaji na ununuzi wa vifaa vya kisasa vya usimamizi wa majanga kama mitambo ya mawasiliano. Miundombinu ya mafunzo itaboreshwa ili kuliwezesha kikosi cha wazimamoto kutumia teknolojia mpya na vifaa maalum katika mazingira magumu.
We have trained, we have lifted, we have cut, we have shod, and we have searched people when they are said to be missing. The sirens will sound when the buildings will fall, when the families will wait for news in the TV, as rescuers we will go.
Kituo cha misaada ya kimataifa kimejitolea kikamilifu kuendesha mradi huu kuanzia mwaka wa 2024 hadi utakapofikia tamati mwaka wa 2026. Hata hivyo, kipindi hiki cha miaka 3 kitaashiria mwisho wa awamu ya kuimarisha uwezo wa kuliacha taifa likiwa na kikosi imara cha wataalamu. Kenya na Poland zaungana kuzindua ushirikiano wa kuimarisha uokoaji wa dharura punde tu majanga yanapotokea. Athman Said Mwamlisho, TV47, kaunti ya Kiambu.